Ile pepo ya mitume. Na mwenyewe anasema mkimwomba Allah kuhusu pepo, esaluhu firdaus, ombeni tu pepo ya Firdausi, hakuna pepo ingine. Na siku ya Kiyama kuna safu 100 za kwenda peponi, safu 80 zote ni ummati Muhammad. Allah Allah, safu mbili tu ndo nyumati zingine. Hapo unaonaje hapo? Alafu mitume wote hawatakuwa na status peponi. Mtume ubini wake utakuwepo peponi. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu watakaoingia peponi, yeye na mke wake Saida Khadija wana nyumba maalum peponi. Lakini mbali ya nyumba maalum, mtume pia ana chumba chake maalum. Wab'athu maqama mahamuda, ana chumba kinaitwa Mahamudu, ni chake peke yake. Na ukimwombea mtume dua baada ya adhana, zawadi yake ambia halat lia shafaati yaum alqiyama, nitakuombea ndugu yangu siku ya Kiyama. Wewe niombee pale, nitakuombea siku ya Kiyama.
Asaliwe Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam. Si mchezo. Na ndio maana katika mazuri sita peponi, la tano ni kwenda ikulu. Ikulu yenyewe ni kwenda kumuona Mtume Muhammad. Na ukikutana naye mtakavyopiga story na hivi na hivi, ukirudi kwako unapata zawadi. Maana peponi hamna mtu kutembeleana. Yaani ukitiania kumtembelea mwingine naye anatiania, mnakutana njiani, hakuna umbea huko. Mnakutana njiani na maamkuzi ya kule itakuwa ni salamu. Hakuna kuswali, hakuna kufunga, lakini amali ya dhikri itaendelea mpaka peponi. Ukijua wala dhikrullahi akbar. Sasa ukirudi nyumbani kwako huko, ukirudi getini kwako unakutana na mwanamke mrembo mzuri, hujai kupata mwanamke kama huyo. Mpaka wewe mwenyewe unasema hiki chombo hiki sijui ni mke wa nabii nani huyu. Ukiwaza hivyo tu unasikia waladaina mazide. Kinunua nyanya uongezwe, hiyo nyongeza tu hiyo. Wewe unafanya maskhara na wanawake wa huko. Wenye kusifu safari za huko za kheri, asema pale kabulini ni kituo tu, raudhu min riyadhil janna. Hakuna mambo mengi pale, watu wasubiria kwenda peponi. Lakini anasema mtu akishakufa, akishafika pale kaburini pale, atafunguliwa pazia la motoni, ataogopa mbia, yani ndio umezuiliwa, utakii kwenda huko. Surprise. Alafu anafunguliwa pazia la peponi. Anasema akifunguliwa lile pazia la peponi, akitizama anamuona mwanamke mwenye sifa zote. Na yule mwanamke amevaa vile vitu vyao wanavyovaa kiunoni vile. Anasema vile vitu ni kutofautisha kiuno cha mwanaume na mwanamke. Sasa yule bwana kutizama, subira itamshinda. Si atamvamia yule mtoto wa watu. Akimvamia yule naye atahepa, basi atakuwa amekamata zile kamba kamba zake, atakuwa amezikata. Basi yule ile sauti atakaomwambia, bwana mbona wafanya hivi? Basi ile sauti ingesikika duniani, makaburi yangepasuka. Basi yule bwana atazishangaa zile ndude, ule uzuri wake, atakosa muda wa kumwangalia huyu bibie mpaka kiyama kinasimama. Sometime kufa raha, wallahi kufa ni raha, kuna raha yake, utakiwi uogope sana. Sayyidina Bilali siku anakufa asema ni waisheni na kwenda kukutana na Muhammadin wa suhuba, naenda kukutana na Muhammad na jamaa zake. Tuna tabu, tuna hali mbaya, lakini wallahi kilichotuzuia raha ni uhai tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia watu hivyo. Alipita akamkuta familia ya Ammar bin Yasir, mzee Yasir na Sayyida Sumaya wakiteswa. Mtume ambia sabran ahla ala Yasir, sabran, subirini, fa inna maw'idukumul janna, ahadi yenu ni peponi tu, mkitoka hapa mnaipata pepo. Sheikh Nasoro, wallahi tumuombe Mungu atupe pepo.
Naam.
Unajua miongoni mwa maisha ya dunia kumpata mwanamke unayemtaka. Wengine hatujaoa tunawapenda. Sasa huna hela ya kumuoa mrembo, si ndio hivyo jamani? Warembo wataka hela. Kwa hiyo unaoa yule mbaya tu unasema mimi maskini lile peke yangu, maana warembo nao wana shida yake. Lakini ukienda peponi, mwanamke wa peponi kwa siku anabadilika rangi mara 1000.
Allah.
Jicho kubwa kama kikombe. Wanasema makaida yao moja futi 40. Allah Allah Allah, hivyo. Na jicho lake, maana Allah kaasifu macho tu, hurun ain. Yani akikwambia nakupenda unaona TV kwenye macho kabisa. Yani ametaalaq, ametaamal. Nywele zinanukia, unajua baadhi ya wanawake nywele zinanuka hasa maumbile, lakini zile nywele zake zikija huku duniani harufu mbaya zote zinaisha, inabakia harufu yake. Mate yake ana ladha ya hatari. Kwa maisha haya akikubusu, lazima ugonjwa wa kisukari ukupate kabisa. Allah kawaumba hivyo. Alafu sifa yao hawajui kukasirika. Hawajui kukasirika. Na utapewa wengi kweli kweli idadi yako. Chakula cha peponi kinatusubiri. Hata ikicha duniani kitakuwepa, matunda ya huko yatakuwepo pia. Wautubihi mutashabiha. Mwenyezi Mungu hapendi lawama. Maana mna mwingine haoni amekula mpaka ale ugali, utaukuta kule ugali. Vyote vitakuwepo. Kwa hiyo tusiogope sana kufa. Sasa hivi nasema hivi, katika sura ya muonekano tunaona da Sheikh Katani kaondoka, tunalalamika sisi, watoto wake. Lakini mwenyewe unaweza ukamkuta, kwa nini sijafa siku nyingi bwana? Mnalalamika nyinyi tu. Na kufa kuna kuenjoy, kwa sababu tutakutana na wazee wa zamani wengi, mashehe wengi waliotangulia tutakutana nao, au maswahaba wakubwa wakubwa. Wewe msikie tu Abubakar hivi hivi. Kwa hiyo inshallah kheri, yauman tutaondoka, tujitahidi taidi. Na nikupeni moyo tu kitu kimoja, mambo ya kwenda motoni hayapo. Hayapo. Tutaenda peponi kwa sababu Allah hizi rehma ameziumba ziko 100, yeye huruma zake 99 zote kazibakisha akhera. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema moja tukaiachia duniani, na hii moja iliyoachiwa ndio yataraham alwahshi au albahaim. Hii moja ndo unamkuta mnyama mkali kama simba, hamuui mtoto wake tena, anasogeza kwato lake anamhurumia. Hii moja tu ndo unamkuta tajiri, bwana maisha yako magumu, njoo shehe wangu, jamaa kanipa gari, jamaa kanipa mke. Kwa hii moja tu ndo unakibeba kitoto chako. Kwa hii moja tu mnahurumiana. Hizi 99 kazibakisha huko akhera kwa ajili ya kuwahurumia viumbe wote. Mtu atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ikaenda mwisho mpaka ikasema anna Isa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila, maneno hayo wala sina muda ya kuyataja. Mtume sasa anasema atakayosema haya kwa amali yoyote aliyoifanya, hata kama alisema tu subhanallah, anapelekwa peponi. Sayyidina Muadhi asema afala ubashiru nnas, Mtume, mbona mambo makubwa, kuna watu ujue hawajafanya hivi hivi hivyo tu, waambie, niwaambie watu. Mtume ambie usiwaambie, yatakiluni, ukiwaambia tu watabweteka, watabweteka. Kwa hiyo milango ya pepo inatusubiri, isipokuwa tutaumia na tutasikitika kwa sababu kule peponi, Sheikh Nasoro, ujenzi unaendelea kule, kunajengwa kama huku duniani, maghorofa manini, lakini kuna sehemu nyingine ujenzi unaenda slow slow. Vipi? Ambia bosi hajaleta vifaa, huku huna dhikri, huna kheri, huna sunna. Sasa watu wa peponi watasikitika siku hizo, ule muda umewapita, eti mtu umepita tu muda yuko Simba, Yanga, sijui nini, chama changu hiki kidumu itakiwa muda wote we kuzungumza uongo, uungu, kuzungumza khairati, kumsalia kwa wingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupanda miti ya peponi, miti mikubwa mikubwa ile. Mmefahamu jamanini? Kwa hiyo mimi nataka kusema insha Allah, kwa uwezo wake Allah nitaenda peponi, na Sheikh Nasoro ataenda peponi, na Sheikh Haidar, na wote tutakwenda peponi. Wote hapa tutaenda peponi. Kwa hiyo msiogope kufa sana, kwa sababu pepo inatusubiri. Ha? Anasema siku hizo Jibril, unajua ana spidi kali sana. Sayyidina Jibril alishawahi kutembea, manake tushaelezwa upana wa pepo baina samai wal ardh.
Kaifa tuluha, ule urefu wake Allah anajua. Alitembea urefu wote, akaangalia urefu wa pepo akashindwa kumaliza, akachoka, akakoma sehemu. Alivyokoma sehemu akasema hapa nishamaliza. Asema hapo ulipoanza mpaka hapo ulipoishia ni pepo ya mja kama Sayyidina Abubakar ni Siddiq. Ukiunganisha Umar, Ali na ukiunganisha na Othman Michael ya kwake pale, au haipo? Sasa je, saa nyingine bwana naogopa kufa, lakini saa nyingine natamani. Saa nyingine natamani. Saa nyingine najiambia inshallah nikienda Maka nife. Saa nyingine imani ikishuka nsife sasa hivi. Lakini wallahi uko raha. Allah anatupenda, na kwa dalili hiyo hata haya tunaoishi ni sehemu ya maisha ya peponi, kwa sababu ukiishi kwa dhikri ya Allah, ukimtumaini Allah, hii dunia inapeleka peleka sana, lakini ina mwisho wake. Na mpaka hapa tumekaa kwa kikao cha kheri, shetani ashatushindwa. Inshallah tutakwenda peponi na potelea mbali. Muislamu bwana hatokaa milele motoni, sawa jamanini? Atatoka tu hata baada ya miaka. Kwa hiyo mambo ya hata siku hizo watu wataingia peponi, nyie kuleni tu, mimi namalizia. Wakiingia peponi, basi wale makafiri watawaambia wale Waislamu waasi, nyinyi mlikuwa Waislamu nyinyi, haya huko kuitwa Juma Ali kumekufaa nini? Mbona tunaungua wote? Basi wale Waislamu wataanza kumuita Allah, ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Wao wakimuita Allah zinatoka sauti za mbwa, nguruwe. Basi Allah atakuja, mnasemaje? Ya Rabbi, kweli tumekuasi kadha kadha, lakini tunateketea katika shimo, basi angalau tufungue hizi kamba. Watafunguliwa, lakini moto ni ule ule. Wataanza tena ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu. Ya Rabbi, tuweke pembeni mwa shimo hili la moto, baada ile tukikuomba usitupe tena jengine. Watasogezwa pembeni, lakini wanaungua mle mle. Baadaye ya Hannanu ya Man, atakuja mwisho atatoa kabisa katika moto. Kisha baadaye kwa sababu wana majeraha wataanza ya Hannanu, kisha ya Rabbi tuponyeshe vidonda, alafu usituingize peponi, lakini ile pepo ya chini tuzunguke tu madirishani tuangalie kama TV tukiona watu wanavyokunywa supu zao mle peponi. Basi watazunguka watazunguka, ataona mja yule aliotamka angalau la ilaha illallah. Mwisho tena anaanza tena ya Hannanu ya Mannanu ya Hannanu ya Mannanu. Mwenyezi Mungu anamwambia haya, unasemaje sasa? Nishakutoa kule wenzio wote sijatoa, wewe vipi? Ambia nimekuita sikuombi chochote, nimekuita tu nikushukuru ya Rabbi. Ambia basi na hiyo pepo aloangalia muingizeni. Waislamu hawatoteseka milele kabisa. Na pamoja na yote tuuogope moto, hasa moto wa mzinzi. Ni mkali. So Allah kampromise mzinzi ya khaludu fihi muhana. Katika watu watoingia wadhalili motoni mzinzi, kwa sababu udhalili wa mwanzo ule utupu wake utakuwa unanuka dunia nzima. Umerefushwa ziraa 70, unaungua jua, hata kiweka kwa safleti ya wingi jua unachomeka pale. Alafu zile tupu alizoziendea zimebandikwa usoni na majina ya wale aliowaendea. Anasema man zana ushariba al-khamra saqahu Allahu yawma al-qiyama binahri huti. Atakayezini au kulewa siku ya kiyama atanyweshwa kinywaji katika mto unaitwa Huti. Anasema ma naharu Huti, ni upi mto wa Huti? Anasema naharun takhruju fihi damu min furuji nisa'u zaniyati. Ni mto ambao ni kipi kinywaji cha Huti? Ni mto ambao unatoka zile damu za wanawake wazinzi katika tupu zao, damu alhaidh. Ukiinusa siku 40 una flat. Mzinzi anapewa anakunywa hivyo. Uzinzi ni jarima nzito, na Ibilisi anapambia sana vitu kama hivi vya uzinzi. Anasema manzana bimrati mutazawija, Aliotembea na mke wa watu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi lumma, atapewa adhabu ya nusu ya adhabu ya ummati Muhammad peke yake. Lakini azunatu, Mtume aliwaona wazinzi wanaoruka majumba yao siku ya Kiyama, yakuluna min lahmi niun khabitha, wanafakamia nyama zilizooza. Sasa wanasema kutaletwa chuma cha shaba, ndo ile faumu hawia. Maanake mtu moto wake itakuwa kama mimba ya mamake, ataingizwa kwenye kile chuma cha shaba kichomelewe juu, afu akiwa ndani ya mle kile chuma mzinzi kitaingizwa katikati ya moto, atakuwa anaungua kwa mafuta yake mwenyewe pale. Sasa ziko tupu ambazo ziko twahara, lam yatmithuhun, hazijawahi kuguswa na jini wala binadamu. Leo waenda kuzini, tupu ishaguswa na majini mahaba, walevi washaingia ndani, watu wengine huwajui, mateja washapita humo. Kwa nini usisubiri vitu vilivyokuwa twahara? Kwa nini usisubiri wanawake waliokuwa wasichana huko? Wanawake waliokuwa wazuri, wasichana wenye kunukia wanatusubiri. Na Mwenyezi Mungu ni fundi wa kutengeneza vitu. Wewe unakubalije bwana wanawake hao wakutoe thamani ukakosa maisha ya mbeleni? Wanawake wenyewe wa kidunia unawaweza basi, hata uwawezi, nguvu zenyewe una. Fedheha. Azina yurithu alfaqra wa kasra al-umr. Zina inatia umaskini. Yaani mtu ambaye anaendekeza hizi foniketi anakuwa maskini, kwa sababu ukimchukua mwanamke tu, ukitafuta chumba 40,000. Umeona vitu hivyo? Ye mwenyewe bajaji sijui ngapi hapo, labda 20 sijui. Alafu ye mwenyewe utafute laki. Mshahara wako wewe mwenyewe hata 300,000 haufiki kwa mwezi. Mkifika pale mkila chakula 30,000. Ushampa ile laki, afu akwambia nipe na nauli, unaongeza na 10,000 tena, maskini we. Hauendelei. Na zina yenyewe nuksi. Kuna watu, kuna wanawake ukimuingilia unakufa. Kwa sababu na majini mahaba makali. Na we huna nusra na msaada wa Allah. Imekuja Mtume anaeleza katika adhabu tano zitakazopata huu umma, watu wakikithirisha fawahisha. Fawahisha katika lugha ya Kiarabu ni zinaa na liwati. Mwenyezi Mungu atapelekea maradhi ambayo waliopita kabla yao hawajawahi kuwa na maradhi hayo. Angalia sasa, kuna mtu mmoja anatembea na mwanamke. Siku hiyo yule mwanamke, yule bwana akamwambia, sasa hivi sitaki hata kinga. Ambia hapana bwana, isiwe hivyo. Bwana nakwambia, ndio nishakwambia. Siku zote wewe ushakuwa mtu wangu. Akafanya tendo lile. Baada ya wiki anampigia yule mpenzi wake, vipi hali shwari? Ambia hata si shwari. Vipi tumegundulika? Ambia afadhali hata ya kugundulika. Vipi umpata mimba? Afadhali hata ya mimba. Ambia mbona unanitisha wewe bwana, sikuelewi. Ambia si nilikwambia siku ile tutembee na salama, mimi muathirika hivyo. Salala. Ambia sio. Kwa nini umeniachia? Ambia si ulalazimisha. Sasa utakamfe peke yangu. Da, rafiki yangu, mke wangu, ambia ndo mkapime. Kapime. Mwingine hii zinaa ina babala. Mwingine alienda huko akakamata kamata jinamke, wakaenda. Anasema alivyoingia kufanya kile kitendo kakutana na kitu kama mwiba huko ndani. Kajigonga kuu pale pale, inna lillahi. Kile kitu kimemtight. Sasa kutoa maumivu kuendelea maumivu. Ambia nini hivi? Ambia unanishangaa mimi nini nini? Kutoa bwana, akajikuta amechunika. Hakuingiliki tena. Kumbe yule bibia ana visunzua, na siku hizi visunzua vimezidi. Kuna vidutu sehemu hizo, acha kuingia ingia ovyo. Basi kikampata yule bwana, asema jioni Ulimtoka usaha katika nafsi yake nusu beseni, na haviponagi vile bwana, ndo kwa heri basi. Mpaka leo maumivu, asema kile kichwa chake chote cha maumbile kishaisha chote. Akijisaidia haja ndogo utafikiri flash ile ya kumwagilia bustani, mabomba yanayotoka, hautoki hivi huku huku huku, ndo kushilia mbali. Haya yote ni matendo ya uzinzi. Ndo maana ya ndoa, watu wajuane, huyu ni wa fulani, akionekana sehemu sio yake aulizwe. Alafu vile vile zinaa haina utulivu, unawaza mambo mengi kabisa. Kwa hiyo tukifikiria mambo ya akhera, hamu hizi za uchafu wa zinaa zitatuondoka. Lakini pia tufanye kazi kwa bidii. Tukifanya kazi kwa bidii pia itatuondoshea uchafu wa zinaa. So mara nyingine utakuwa bize. Maana kadri unavyozidi kukosa pesa ndo unazidi kuwaza wanawake wazuri wazuri tu. Umeona, utakuwa bize na utamuoa utakayemtaka. Kwa hiyo tujizuie na jambo hili, hasa wababa. Wababa wengi ni wasaliti sana wa ndoa kuliko kina mama, wepesi kuchepuka. Lakini kuna mashtaka siku ya Kiyama, usishangae mtalaka wako kwa sababu ulikuwa ukimdhulumu wewe mwenyewe, una wivu. Ukisikia wewe umeenda wapi, nakujua mkali, lakini wewe mwenyewe hujatulia. Siku ya Kiyama kwenye dhulma na haki utakuwa mtuhumiwa. Anaweza akaambiwa achukue kutoka kwako sababu anazozitaka, ufikiri ataacha? Si umemdhulumu wewe, umemdhulumu, hupitwi na kitu. Kwa hiyo zinaa tuiseme sana, zinaa inaleta umaskini. Alafu ukizini Allah anakuvua imani. Mtume anasema kama unavyovua imani, unavyovua kanzu katika mwili. Alafu la mwisho, mtu yoyote anayezini Allah anamuondoshea haya. Waweza ukamtongoza mtu kama mama yako, katokea mbibi kabisa, oya bibi, mambo, wewe unaniambia hivi, mtoto wa mwenzio, mkubwa mwenzio, unasema vitu kama hivi. Na ukifanya dhambi ya zinaa, zinaa ni kama madeni. Leo ukimkopa mtu 300,000, kesho huoni aibu kumwambia mtu hebu nipe shilingi 20,000, au ukikopa milioni, shekhe, hebu nipe 200,000. Ah, mimi jana nimechukua milioni 200,000, kitu gani? Nipe 70,000. Unakuta una mnyororo wa madeni, na zinaa ndo iko hivyo. Leo ukizini, kesho utatafuta dhambi mpya ambayo hujafanya. Utasengenya, utashiriki, utakula riba. Sasa jana tu basi unakuta zina. Alafu ukizini mara moja zinafutana zile zinaa. La mwisho kabisa, kumbukeni kufanya yaliyoamrishwa ni kwepesi kuliko kuacha yaliyokatazwa. Kusema tu subhanallah, alhamdulillah si kwepesi. Mawaidha kama haya mepesi, lakini kuacha yaliyokatazwa. Hapa si unaona tunaongea hapa, aweza akapita mwanamke hapa hapa tunazungumzia moto na jicho likapinda la mtu hivi. Sasa nikuambieni kitu kimoja, bora usidili sana na yaliyoamrishwa, dili na yaliyokatazwa, kwa sababu ukifanikiwa kuweka breki katika yale yaliyokatazwa, yanakupa taufiki kufanya haraka sana yaliyoamrishwa, kheri zenyewe zinakufuata. Lakini haya yaliyokatazwa ukiwa unayafanya bila breki, yanakutoa katika taa. Dhambi musababu hirmanul ilm. Unakuta kila siku wewe usomi, kila siku na mimi nitakuja kuwa shehe mkubwa, hukai wanasoma wenzio. Dhambi musababu hirmanu riziki, dhambi inasababisha riziki ikawa ngumu hatari. Lakini huwa musababu hirmanu taa, jambo kubwa. Dhambi inakusababisha ukai katika taa. Inshallah nitaenda Maka kila kukicha tarehe. Leo qiyamu laili mpaka sala alfajiri na kupita, unaamka saa 3. Lakini la mwisho kabisa siongezi, dhambi hasa hizi za zinaa zinasababisha khianatul lisan, ulimi ukakukataa siku ya kufa. Baba e bwana, tamka la ilaha illallah, usemi maneno mengine unasema huijui, kiwewe ile ya madhambi. Kwa madhambi yanaleta unyonge. Kwa hiyo hivi vidhambi tuvichomechome hivi, tuvichomechome hivi vidhambi. Mimi zamani niliomba dua wallahi, nitakwambieni kweli na wala msincheke, msincheke hivyo.
Zamani mimi nilipata kukua, yani maisha yote nilioishi nilikuwa naishi na Wahindi na Waarabu, nikiwatumikia, nikilelea watoto wao, nikiwasomesha, mpaka ile ikaniathiri katika moyo kwamba mi lazima niwe Mwarabu. Na kweli nikapata mchumba wa Kiarabu, lakini haikuwa riziki, hatukuoana. Nikaoa mwenzangu, alhamdulillah. Lakini nitakwambieni kweli, nimeoa yule mke nampenda sana mpaka sasa, lakini nikiona ile rangi ya Mtume Muhammad akili inaniruka, hata nikione kizee nikaona huu mtihani, huu mtihani, kila nikipita bwana Mwarabu. Mpaka mtu mmoja akaniambia, anaitwa Almasi Jafar, ambia amiri wangu, kuna jori huku Tabora, njoo amiri wangu. Nikamwambia shekhe, niko busy. Akamwambia shekhe, Waarabu wengi pengine Allah akakufungua. Nikamwambia nakuja, nakuja. Nikaenda kule, mwisho nikaona akhera shetani anakuangalia udhaifu wako ukoje. Basi nikakita dua, nikamwambia Mungu, kama Waarabu wanaolewa na pesa, nipe hizo hela, imani yangu itulie. Basi kila nikisimama kiamu, ili imani isimame, sitaki, nataka kuhifadhi macho. Basi Allah akaniletea bila hela kabisa. Shehe wangu alonisimamia huyo hapo, Shehe Nasor, Allah akaniletea ule utulivu umepatikana. Kwa hiyo hata na wewe kama unawaza kuoa jini, haya, lakini kikubwa zaidi kumwomba Allah. Ukipata kile unachokihitaji pia inapunguza kasi ya maovu na fikra chafu. Alainani tazniani, waliyadaini tazniani, macho yanazini, mikono inazini, miguu inazini. Basi kila siku wewe kikutana na mkeo, kuna mwanamke unamvutia fikra kwa mbali, unaleta pale, unazini kifikra. Sasa itakiwa Muislamu hutakiwi hata kuwaza shari, itakiwa mawazo yako masafi tu. Akhera itakiwa umakini sana. Baada ya kuyasema hayo, ni zawia yetu hii ya kuombeana dua. Inshallah tupo Dar es Salaam, Buguruni, Lozana, namba zinapita. Na leo tumeongea haya kwa sababu ni kipindi cha hafla ya Mtume Muhammad. Tunamwomba Allah atuingize peponi kwa rehema yake, lakini kwa kupitia kikao hichi tunamwomba atupe wote msamaha wa madhambi. Kila alozini Allah msamehe na amfichie siri mpaka siku ya Kiyama. Lakini kila aloiba Allah msamehe. Kila alofanya liwati dhambi kubwa hii Allah amhidi na msamehe na amuondoshee tamaa ya machafu kama haya. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.